Yes, bana ni Carrymastory TV na mimi jirani yako ni Kitozi. Kama ambavyo unajua kazi yetu kubwa ni kuwasogezea mastori yote ya mjini, au sio? Mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri time hapa si mwingine ni Danson TK. Fanya kumfollow kwa Instagram account yake, lakini pia niwashukuru nyie ambao umeendelea kutusupport kwa kusubscribe YouTube channel yetu. Boom boom, umetisha sana, au sio? Najua utakuwa unajiuliza leo tuko wapi? Okay, bana leo tupo kwenye ofisi kubwa sana, moja ya record label kubwa sana hapa Tanzania ambayo imeanza vizuri kabisa ni Next Level Music ambayo iko chini ya Rayvanny, lakini pia hivi karibuni amemtambulisha msanii wake mpya ambaye anajulikana kwa jina la Mac Voice. Sasa nikaona kwa nini leo nisije kumtembelea nikapiga naye story nyingi sana kuhusiana na muziki wake, ni wapi ambako ametoka. Najua wengi hatumfahamu vizuri. Leo tupo naye na kama ambavyo unamuona, na wengi wanasema kuwa mshikaji kafanana na Rayvanny, wengine wakasema kuwa labda ni mtoto wa shangazi na nini. Sasa leo utapata kujua mambo mengi sana. Bana, muone aje?
Kama kaa bro.
Mzuka mwingi.
Mzuka mwingi kaka.
Bwana, mimi nilikuwa na picha zako nikasema jamaa kafanana na Rayvanny, na of course comment nyingi sana, wengine wakasema ni wa nyumbani nini. Ni ndugu yako Rayvanny?
Hamna, tofauti kabisa. Kwa sababu mimi nyumbani kwetu ni Bagamoyo, Rayvanny kwao Mbeya, kwao ni vitu vile tofauti kabisa. Yeah.
Mac Voice kakutana wapi na Rayvanny?
Mac Voice amekutana na Rayvanny kwa kutumia Mzava, director wake. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya kazi na Mzava, lakini kupitia yeye Mzava ndio amenifanya mpaka nikajuana na Rayvanny. Yeah.
Kuna njia zozote ambazo ulikuwa unazitumia labda ili kukutana na Rayvanny kabla Mzava nani kupenyesha au kuonyesha nafasi ya wewe kukutana na Rayvanny?
Nisiwe mwongo. Kila kitu huwaga anapanga Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi plani hiyo kama angekuwa na uwezo kunisaidia ni kwa sina, lakini baadaye nilipokaa naye mwenyewe niliposikia uwezo wangu akasikia kazi zangu, ya plani hizo zikaja, na pia mimi nikaona kwamba hii ni fursa naweza nikafika mbali. Kwa hiyo ni wakwambia fursa ikitokea usiichezee, unajua. Kwa hiyo na mimi nikaanza kumsumbua nini, nikamtumia mangoma hivyo. Ya Mungu mengi, basi inshallah jambo likawa. Yeah.
Ulikuwa unamsumbua na nini ukawa unamtumia na ngoma? Kwenye ngoma ambazo ulikuwa unamtumia, ulikuwa unamwangalia sana yeye, ulikuwa unaangalia kile ambacho anakifanya, ndio maana ukawa unamtumia hizo ngoma, labda kwa sababu nimesikiliza baadhi ya nyimbo zako, kuna mfanano fulani hivi, watu wanasema mmefanana sana, una copy sana vile ambavyo Rayvanny anaimba.
Kwa hiyo mimi nahisi kikubwa watu waendelee kunisupport na waendelee kusikiliza kazi, kwa sababu kazi ziko nyingi na watajua kwamba mimi na Bro Rayvanny ni tofauti kabisa, kwamba brother na icon yake na mimi na icon yangu pia, kwa sababu Rayvanny kashatengeneza mizizi yake na mimi nakuja kutengeneza mizizi yangu pia, lakini kwamba tunafanana. Hata ukisikiza EP yangu ile, kama utasikia vizuri utasikiliza, unajua kweli huyu dogo afanana na Rayvanny. Yeah.
Nilipiga story pia na Babu Tale na nikamuuliza kuhusiana na wewe na kufanana, akaniambia dogo anajitafuta, kwa kufanana na Rayvanny haina tatizo. Hii kwako imekaje?
Yeah, naweza nikasema yuko sahihi. Yeah, yuko sahihi sana sana, kwa sababu yeye kama bosi kaliona hilo, kwa hiyo yuko sahihi, na huenda pia huo ukawa ni ukweli, lakini mimi na kitu changu, brother Rayvanny pia ana kitu chake. Yeah.
Ni kitu gani ambacho Watanzania hawakifahamu kabisa kuhusiana na Mac Voice?
Naweza nikasema mimi namwamini sana Mwenyezi Mungu sana kuliko kitu chochote sana. Ni mimi ni mtu wa Mungu mbele sana.
Hajawahi kutokea labda kwenye haso za muziki iliweza kufika nafasi nzuri au aweze kufanya vizuri kama wasanii wengine, kwenda kwa mganga labda ili upate ile nafasi nzuri kujulikana?
Sijawahi kwenda na sijawahi kugusa hata siku moja, na sitokaa niguse.
Mganga wako anakuangalia hapa.
Hamna, sina mganga mimi.
So maki ananikana hivi hivi.
Hamna kitu kama hicho.
Hata jogoo hajawika.
Sina mganga kabisa. Hamna. Unajua kwanza nikwambie kitu kimoja. Sio kila msanii anaamini uchawi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu kaikuwa kwa sababu gani? Au Mwenyezi Mungu alituumba si kwa sababu gani? Kwa hiyo sio wote ambao wanaamini uchawi, sio kila mtu kwamba mtu katoboa eti ni mchawi karoga kafanyaje. Mbona kuna watu wengine wanaloga na waendi. Kwa hiyo mimi ni siamini kwanza hivyo vitu. Kwanza naogopaga sana sana sana. Yeah.
Okay. Siku ambayo ilipangwa kwa ajili ya utambulisho wako, tarehe ambayo ilipangwa iligongana na tarehe ambayo Konde Music walikuwa wanataka kumtambulisha au kutambulisha kazi za msanii wao Cheed. Ile ilikuwa ni plani yenu kufanya vile kwa sababu wamefanya vile au ilikuwaje, ilidondokea tu?
Unajua sisi tulikaa muda mrefu sana hatukuachia kazi toka imetambulishwa lebo, kwa sababu nilikuwa naandaa EP yangu, nilikuwa nimeandaa EP, alafu pia nilikuwa ninasafiri sana kushoot.
Nikaenda South Africa, nikaenda pia na sehemu nyingine kushuti. Kwa hiyo ni muda mrefu sana tulikaa kimya. Kwa hiyo sasa tarehe ambayo tulikuwa tumeipanga ile ilikuwa imegota nao siku ambayo walikuwa wamepanga, lakini sisi tulikuwa tumepanga muda sana. Kwa hiyo hatukuwaiga wao tarehe yao ambao wamepanga. Kwa sababu sisi ilikuwa ni plan yetu bwana, sisi ni tarehe fulani. Hata sisi pia tulikuwa yeah, kwa hiyo kila kitu kilikuwa tayari, ma boom play, manini, yani kila kitu kilikuwa shaorganiziwa tarehe hiyo. Kwa hiyo huwezi tena kubadilisha.
Na kwa wao kugairisha tarehe ambayo waliipanga the same kama nyinyi ambavyo mlipanga, kwenu mlichukuaje kama ushindi? Kwa sababu tunaona competition ya muziki ambayo ipo sasa hivi baina ya record label fulani na record label fulani.
Labda nikwambie kitu kimoja. Sisi hatushindani na management yangu pia haishindani. Mi pia msanii sishindani, kwa sababu sisi tunafanya biashara. Alafu boss ameona kipaji changu, ameona hustling zangu, ameona historia ya maisha yangu, kwa akaona sasa hivi mimi naweza kumsaidia kijana naye akafika sehemu fulani akasaidia familia yake kwa moja na mbili. Kwa hiyo hafanyi kwamba eti si amkomeshe mtu fulani, hafanyi si mtu ampoteze mtu fulani, yeye anafanya kaamua, mimi sasa hivi nataka kufanya biashara zangu ya muziki, nimtoe msanii wangu akafanye vizuri, aniingizie hela na nimsaidie pia dogo naye apate riziki aweze kusaidia familia yake. Na kwa sababu kila mtu, sisi wote tumetoka katika mazingira magumu, simeelewa vizuri, na wote tunatafuta maisha, hakuna mtu ambaye atajirika, simeelewa vizuri, labda mablaza zetu hawa, lakini sisi kwa sisi generation mpya hakuna mtu ambaye ametajirika kusema ba kaenda mabillboard kwa hamna, simeelewa vizuri. Kwa hiyo kila mtu anapambana kiupande wake hawezi kupata riziki. Kwa hiyo wewe fanya juhudi zako na nidhamu yako na heshima yako na kazi zako ndio zitakufanya uwe pale juu. Yeah.
Mnafanya hamshindani na watu. Umetambulishwa hivi karibuni, lakini pia nimeona baadhi ya picha ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii haswa Instagram, zilikuwa zimeunganishwa picha yako na ya Ibra. Ibra ambaye ni msanii wa Konde Music. Hiyo naichukuliaje?
Hao sasa ni mashabiki wao wanaona hivyo, lakini kiupande wangu mimi sioni hivyo kabisa, kwa sababu mimi nafanya muziki wangu. Kwa hiyo nahisi pia na wao wanafanya muziki wao, lakini mashabiki ndio wanashindanisha kwamba huenda akawa wanaona uwezo wangu labda na uwezo wa mtu fulani labda uko sawa, labda hauko sawa, mmoja kamzidi mwenzie, simeelewa vizuri. Lakini kikubwa tunarudi pale pale, tufanye kazi. Kazi zako, juhudi yako ndio itakufanya uwe pale juu. Yeah.
Okay, Diamond alianza kwa kusaini wasanii na baadaye wakafika sehemu fulani nzuri zaidi, lakini pia niliona support ambayo alionyesha kwako kwa kupost na nini, kukublaze na vitu kama hivyo. Kuna vitu labda ambavyo alikuambia kipindi ambacho unakuwa introduced next level?
Yeah, of course kuna vitu alinishauri akanambia kwamba ili ufike mbali kama msanii na uwe na maisha marefu kwenye muziki, cha kwanza kabisa lazima uwe na nidhamu, cha pili juhudi, cha tatu subira. Ukiwa navyo hivyo hata Mwenyezi Mungu atakubariki, muziki wako utapendwa sana na watu. Yeah.
Na viongozi wa pale, mfano mzuri Babu Tale wako muda mrefu sana, kina Mkubwa Fella labda walikudokezea chochote, ushauri wowote kuhusiana na jinsi tasnia ilivyo, kwa sababu mziki ni biashara, mziki ni mapambano na vitu kama hivyo.
Wote waliniambia kitu hicho hicho. Yeah, kwa sababu wale ni watu wazima wamekaa katika muziki miaka mingi, wanajua na wanajua kwamba kinachowafelisha wasanii wengi ni nini. Yeah, kwa hiyo walinipa huo ujumbe. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kinafelisha wasanii wengi ambavyo labda walikuambia wewe?
Hivyo vitu vitatu ndivyoviongea ni vitu ambavyo vinafelisha wasanii wengi. Kwa hiyo ili ufike mbali, wakaniambia inabidi uwe na hivyo vitu na usiigize, inabidi uwe navyo kutoka moyoni, yani viwe moyoni kabisa, visiwe vya kuigiza. Yeah.
Bana, Mac Voice kwa jinsi ambavyo unamsikiliza unaona kabisa amepewa darasa kabisa la kujibu maswali, kwa sababu anaongea anajibu kwa ufasaha fulani hivi, kuna kitu ambacho unakiona kwake. Mi ni mtu wa kupekenyua sana na ni mtu wa mitandao sana na chat sana kwenye magrupu ya WhatsApp. Kuna voice note ambayo inatembea sana, mimi nimekutana nayo, sijajua kwa baadhi ya watu pia, ambayo ikisikika sauti yako ukimwambia msanii fulani ambaye mlishafanya kazi nyuma kidogo kuwa asitoe hiyo ngoma na vitu kama hivyo, kuwa itafika time pia labda kuna vitu unaweza ukafanya. Tell me about that. Kuna msanii ambaye alifanya naye kazi nyuma na ile voice note ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ni ya kwako?
Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua unapokuwa star kuna vitu vingi vinatokea, lakini huo ni ustar. Simeelewa? Ehe, ukiwa na roho ndogo unaweza kujikuta umegombana na watu wengi sana. Kwa sababu labda nikwambie, unapokuwa star Ina maana kila jambo litakuja kiupande wako. Hata ukikojoa pale nje utarekodiwa, upostiwe. Ukifanya kitu kibaya utarekodiwa, utapostiwa. Lakini kitu kubwa cha kuangalia ambacho cha msingi cha muhimu sana. Mimi kwenye hustle zangu nishafanya kazi na watu wengi sana. Tumeelewa vizuri. Kwa hiyo mtu anapokuja sasa hivi anapotaka kutoa kazi, wakati anajua kabisa mimi nipo kwenye management, anategemea labda nini? Kwa sababu mimi nina uongozi na mikataba. Na ukiangalia uongozi wangu umeweka hela nyingi sana kwangu. So huwezi kutoa kazi kiholela holela. Kama unataka kutoa kazi, ingia mezani na management yenyeji, unakuwa unakosea. Maana kama unaniibia sasa. Sio hivyo, kama unaibia management, wategemea wao kama management watafanya nini? Usimeelewa eh? Sasa vitu vingine ukifanya ina maana hata kama ndo unataka si utembelee upepo, sio kitu kizuri. Alafu ukiwa bado unaendelea kufanya mziki, kwa nini ujitengenezee maadui? Sio kitu kizuri. Wewe kama unaweza kuweka hela, weka mpunga mezani, management, ukae na management, bwana mimi hii ngoma labda nilofanya naye msanii wako zamani, labda nataka kuweka hela kadhaa hapa, tunafanyeje? Kwa sababu si mambo ya kazi. Weka hela mezani uone kama kuna mtu atakataa, lakini tukitoa tu holela holela kiholela holela, lazima management ikushtaki.
Nilisikiza vizuri ile voice note kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na pia nilisikiza Rayvanny akiwa anamwambia producer wake nadhani. Kwenye voice note yako kuna kauli moja ulisema kuwa kama akitoa ile ngoma unaweza ukakatisha ndoto yake ya kimuziki. Ulikuwa unamaanisha nini pale?
Labda nikwambie kitu kimoja. Nisingependa sana kuviongelea hivyo vitu kwa sababu najua hizo ni kiki. Ni kiki na watu wanatafuta kiki, huyo dogo anatafuta kiki, lakini labda nimwambie kitu kimoja tu, kitu ambacho cha msingi sana. Asipende kufanya hivyo vitu. Sio kitu kizuri. Tunaweza sisi kama management tunaweza kusema haya, toa hiyo ngoma. Alafu tuone itakupeleka wapi. Itampeleka, itamfaidisha nini labda mfano. Akishatoa hiyo ngoma na mimi nikatoa dubwana lingine. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo kumfikisha kokote. Ngoma ili ionekane mimi labda nimeimba, labda watu waone kweli nimefanya collab. Lazima ni post kwenye Insta yangu pale. Lakini ukitoa tu huko mtaani haiwezi kwenda kokote. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo asifanye hicho kitu. Hapo anakuwa ni kama mwizi anaiba. Alafu ni kitu kibaya sana. Sio vizuri. Yeah.
Anyways, naona nguvu kubwa ambayo Rayvanny ameiweka kwako. Tunaona pia mameneja wako kama Robbie Platnumz jinsi ambavyo wanakupambania sehemu mbalimbali. Hii inakupa picha gani wewe kwa miaka 2 au 5 ijayo?
Inanipa picha kwa sababu management yangu ni inafanya kazi sana, kwa hiyo nahitajika pia na mimi nifanye kazi kwa juhudi sana ili nisiweze kuwaangusha. Yeah, pia hicho ni kitu muhimu sana kwa sababu unaona kabisa watu wanakupambania wewe uweze kufika mbali. Kwa hiyo na wewe usiwaangushe, unahitaji na wewe ujipambanie pia ili uweze kufika mbali wote. Yeah.
Tumedondosha EP hivi karibuni, My Voice. Plani labda baada ya EP kuna album labda, so tunaona sasa hivi kuna ile speed ya wasanii kutoa album.
Yeah, ni kweli, lakini mimi nahisi wakati hujafikia. Nikifikia wakati wa kutoa albamu nitatoa, kwa sababu albamu ni kitu ambacho utakilaunch, utatangaza. Bwana nahitaji kutoa albamu yangu. Usimeelewa vizuri. Kwa hiyo ikifikia wakati wa kutoa albamu mimi nitatoa, na watu wengi watajua kama nataka kutoa albamu. Yeah.
Ni msanii gani ambaye unamhofia sana ambaye amekutangulia labda kwa hii generation yenu hii?
Bado sijaona. Yeah. Ila wanafanya vizuri sana. Yeah, ila wote wanafanya vizuri, lakini kumhofia mtu bado sijaona. Yeah.
Mac Voice ana umri gani?
Miaka 23.
Miaka 23.
Yeah.
Una girlfriend?
Niko single. Niko single.
Ila DM sasa hivi watakuwa na slide, au sio?
Mashabiki zangu sana wananisifia sana, wanapenda kazi, wana support My Voice EP. Yeah, kwa hiyo wanasifia sana na mimi nawapenda sana, waendelee kunisupport. Dada zangu, mama zangu wote nawapenda sana, waendelee kunisupport sana sana. Support yao ni muhimu sana sana sana. Yeah.
La kumalizia pia kwa mashabiki ambao wanakufuatilia, ambao wamependa kile ambacho unakifanya, wamesupport tangu EP inatoka, videos zinatoka.
Kikubwa ninachoweza kuwaomba waendelee kunisupport kwa sababu kiukweli mapokezi ya My Voice nimeyapenda sana na sikutegemea. Ya, wamenipokea kiukubwa na mimi pia niseme nashukuru sana. Wasiache kunisupport. Tumeanza na My Voice, mangoma mengine yanafuata, mangoma yako mengi sana ndani. Kwa hiyo kikubwa support ni muhimu, waendelee kunisupport kijana wao. Mimi nachoahidi ni kuwaletea tu muziki mzuri, tuimbe wote, tufurahi wote. Kwa hiyo mimi Nawapenda sana, one love, wasiache kunisupport. Ndio muhimu sana.
Ila ni mtoto wa shangazi, si ndio? Na Rayvanny ni
Hamna. Bagamoyo kwa Mbeya, shangazi vipi hapo?
E bana, muangalie vizuri mshikaji. Yaani ukimwangalia kuanzia sura hata the way ambavyo anaongea unaona kabisa kuna uRayvanny, yaani kafanana na Rayvanny. Jinsi ambavyo anajibu maswali, labda kama alikuwa anamfuatilia kwa muda mrefu akawa na copy na nini, lakini wamefanana sana yani mshikaji. Bana, hii ni Carrymastory TV, tuwashukuru wote ambao mmeendelea kutusupport kwa kusubscribe, lakini pia kutufollow kwa Instagram account yetu Carrymastory TV. Mmetisha sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.